Kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ulimwenguni kote ikiwemo Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kwa mujibu wa takwimu za afya duniani, Shirika la Afya Duniani mwaka 2020 inaonyesha kwamba magonjwa yasiyoambukiza yanachangia zaidi ya vifo milioni 41 ambao ni sawa na asilimia 71 ya vifo vyote, ambapo kwa mwaka 2016 kulitokea vifo milioni 57. Kwa hivyo katika 57 milioni 71% inatokana na maradhi haya. Huku takwimu za Tanzania zikionyesha tatizo hilo linasababisha asilimia 33 ya vifo vyote. Takwimu hizo zinakusanya vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya zinazoonyesha ongezeko kubwa sana la wagonjwa wa magonjwa yasiyoambukiza, ambapo katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023 magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamesababisha wagonjwa wengi kuhudhuria vituo vya huduma vya afya ni pamoja na shinikizo la juu la damu, wagonjwa 1,456,881, sawa sawa na asilimia 49 ikilinganishwa na asilimia 34 kipindi kama hicho katika mwaka 2021 2022. Kwa kweli hiyo ni hatari. Kisukari, wagonjwa wa kisukari 713,057 sawa na asilimia 24, na magonjwa ya mfumuko wa hewa au mfumo wa hewa ni 386,018 sawa na asilimia 13 ikilinganishwa na asilimia 10 kwa kipindi kama hicho cha mwaka 2021 22. Ndugu washiriki, katika kukabiliana na ongezeko la magonjwa haya, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Afya imeendelea kutekeleza mpango mkakati wa kitaifa kukabiliana na magonjwa hayo hapa kwetu nchini kwa kutoa elimu kwa jamii kuhusu namna bora ya kujikinga na magonjwa hayo.